Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa An-Nur Media. Nikukaribishe katika kipindi cha Meza Huru. Ni kipindi ambacho tunazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu katika masuala ya dini, lakini pia katika masuala ya kijamii. Mimi ni Latifa Mohamed nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati, lakini kwa siku ya leo nitakuwa na mgeni wangu ambaye si mwingine ni Samahat Sheikh Miraj Salim ambaye tutazungumza naye kwa siku hii ya leo, na ndiyo pia atakuwa mgeni wetu mkubwa ambaye tutadadavua mada adhimu kabisa ambayo inahusiana na mwezi huu wa Dhulhijja, kuhusiana na siku ya Arafa. Na tunafahamu kwamba katika siku hizi za Arafa, katika siku hii ya Arafa kuna funga. Lakini je, funga ya Arafa inafungwa kwa muandamo wa mwezi unapoandama au mahujaji wanaposimama kwa ajili ya hija?
Funga ya Arafa, siyamun yaumi Arafa, ni funga ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameizungumza akisema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wassana allati ba'daha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema atakayefunga siku ile ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake yaliyotangulia katika mwaka uliopita, lakini humsamehe madhambi yake ya mwaka ujao, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa funga ya Arafa ni muhimu, lakini tatizo lililokuwepo katika funga ya Arafa ni kama ambavyo ulivyouliza, ni kwamba funga ya Arafa tutaifunga kwa mujibu wa muandamo wa mwezi au tutafunga kwa mujibu wa mahujaji, yani tutafuata mahujaji siku wanaposimama Arafa ndipo sisi tufunge, au tutafunga kulingana na mwandamo. Kwanza, katika ulimwengu tunaoishi sote tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katumwa kwa wana ulimwengu wote. Kwa hiyo Uislamu ni wa dunia nzima. Lakini tukirejea katika masala ya muandamo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, Bwana Mtume alipoulizwa yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kutokana na mwezi, qala hiya mawaqitu linnas, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, kwamba ni hapo palipo na miandamo ndipo pana nyakati za watu, lakini vile vile pana ibada ya hija kulingana na mwandamo. Sasa tukija katika hili swala la mwandamo, kuna watu tunapotizama nchi ya Saudia au swala zima la hija na funga ya Arafa, watu wamegawanyika mara mbili. Mgawanyiko wa watu, kuna watu wao wanaamini kwamba mimi nitafunga pamoja na Saudia na nitafuturu pamoja na Saudia. Ikiwa pana mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nitafunga na mamlaka, nitafunga na Saudia, lakini na kufungua kwangu mwezi wa Ramadhani nitafungua na Saudia. Lakini pana kundi lingine, qismun yaqul nasumu ma'a dawla allati nahnu fiha wa naftur ma'ahum, sisi tutafunga na nchi ambayo tumo ndani yake. Kama sisi tupo katika nchi ya Tanzania, tutafunga kwa mujibu wa mwandamo utakaoandama katika nchi ya Saudia, katika nchi ya Tanzania, ambapo tuna mufti, pana baraza la ulama, pana watu wamewekwa special kwa ajili ya kufuatilia mwezi. Kwa hiyo panapo mufti anapokuja kutangaza kwamba mwandamo mwezi umeandama, basi tunafunga kwa mujibu wa mufti kututolea tangazo na baraza la ulama na wahusika waliopewa kazi ya kusimamia mwandamo wa mwezi katika nchi yetu. Lakini vile vile pana na kundi lingine wanasema nasumu ma'a daula allati nahnu fiha Ramadhan, sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani pamoja na nchi yetu, kama vile Tanzania sisi tunafunga na nchi yetu. Lakini ikifikia maswala ama yauma Arafa, ikifikia ile siku ya Arafa ile, ikifikia siku ya Arafa, sisi tunakuwa ma'al mamlaka, tunakuwa pamoja na serikali na nchi ya Saudia.
Kwa hiyo hapa utata utakuta huko kwenye mambo mawili. Utata wa kwanza ni kwamba pana swala la mwandamo, kwamba kuna watu wanaamini kwamba tunafunga kwa mwandamo na wanakubaliana na hilo, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman shahida minkum shahra falyasmu, yani ukiuona mwezi na ufunge. Hiyo ndo amri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi basi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi basi mfungue. Kwa hiyo watu watafunga liruiyatihi, kwa kuona mwezi, kama ambavyo watafungua liruiyatihi. Kadhalika mwezi wa Dhulhijja unategemea mwandamo kama ilivyo katika miezi mingine. Kwa hiyo swala hapa utata mkubwa ni mwandamo. Swala hapa ni mwandamo. Kisheria mtu atafunga siku ya Arafa. Kisheria tabaan, mtu atafunga siku ya Arafa kwa mwandamo. Watu hawafungi Arafa kwa kutegemea kisimamo. Mtume amesema siyamu yaumi Arafa katika hadithi niliyoitaja. Siyamu kwamba funga yenyewe ni ya siku, kisha siku yenyewe ni Arafa. Kwa ni funga ya siku ya Arafa, sio funga ya kisimamo cha Arafa, sio funga ya pale ile sehemu inayoitwa milima ya Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo laiti ingelikuwa ni funga ya kisimamo cha Arafa, basi watu tungesema katika siku ya Arafa watu inatakiwa tuwatizame mahujaji. Na ndo kundi la pili pale kasema sisi tutafunga kwa mwandamo kweli mwezi wa Ramadhani, lakini siku ya kuhusiana na siku ya Arafa tutatizama, tutakuwa pamoja na mamlaka tu Saudia kwa sababu ya kutizama mahujaji. Kwa hiyo kufunga tutafunga kulingana na mwandamo. Kwa hiyo mwandamo kama sasa hivi ilivyo wazi kwamba Arafa kwa mujibu wa Saudia utakuwa ni Ijumaa, kwa hiyo Jumamosi ni Idi. Sisi kwa mujibu wa mwandamo wetu kwamba siku ya Arafa itakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo sisi tutaenda kulingana na mwandamo wa mwezi namna ulivyo. Kisha swala la mwandamo wa mwezi, tunajua katika ulimwengu wote kuna watu ambao wanakuwa nyuma ya Saudia kwa siku, kama ambavyo kunakuwa na watu wako mbele ya Saudia kwa siku. Kuweka hija nchi ya Saudia, kuweka hija katika wakati wake, kwamba mwandamo watu wanaanza hija kufanya ibada ya hija kwa mujibu wa mwandamo wa Saudia, kwa mujibu wa mwandamo wao namna ulivyoandama. Hii ni kulingana ni kwa kuwa hawezi kuweka hija zaidi ya moja, au hawezi kuweka hija huyu aanze huyu achelewe. Kwa hiyo watu watakaoenda kwa hija, kwa sababu mtu hata mwingine atakuja atauliza swali, je, ikiwa ndo hivyo ina maana basi sisi tunatakiwa twende hija kwa mujibu wa mwandamo wetu. Sasa tutatengeneza hija ngapi? Watu waliokuwa mbele ya Saudia kwa siku moja watakuwa na hija wao. Watu waliokuwa nyuma ya Saudia kwa siku moja watakuwa na hija yao. Kwa hiyo inatulazimu kwamba tuhiji kwa sheria za nchi ya Saudia namna ilivyoweka. Kwa hiyo wameweka kwa mujibu wa mwandamo wao, wanahitaji kucontrol mahujaji, kuwatizama mahujaji, kuwazingatia mahujaji, kuwajali mahujaji, kuwasimamia mahujaji toka kipindi walichoona hiki katika mwandamo wetu mpaka muda fulani. Kwa hiyo ni lazima sisi tunapoenda hija tuende pale. Na hii haitulazimi kwamba ni lazima siku ya Arafa, yani kuwa hivi hatutupi ulazima wa kwamba siku ya Arafa lazima tufunge kwa mujibu wa mwandamo wao. Hapana, bali watu watahiji kwa mujibu wa sheria ya nchi ile, watafanya ibada ya hiji kwa mujibu wa sheria ya nchi ile na mwandamo wao. Kwa hiyo pale wataenda kwa mujibu wa sheria ya nchi ile. Lakini vile vile tunarudi siku ya Arafa itabaki kuwa siku ya Arafa inafungwa kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi katika nchi husika.
Naam Shekhe, Arafa ni siku au ni kisimamo cha Arafa?
Arafa ni siku, na ndio maana katika maneno hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nimesema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Sasa ile siku ya Arafa ndipo pia pana kisimamo cha Arafa, Ndipo katika maneno yangu nimejaribu kueleza kwamba ikiwa tunatakiwa kufuata mwandamo, ikiwa tunafuata mwandamo, kwa hiyo siku ya Arafa itakuwa kulingana na mwandamo. Lakini mtu anayefuata mahujaji ambaye atakayeamini kwa mujibu wa mwandamo wa Saudia, maana yake atakuwa amefuata mahujaji. Kwa hiyo mahujaji wakisimama Arafa, yeye huhesabu ile ndio siku yenyewe ya Arafa, kisha atafunga katika siku hiyo. Kwa hiyo Arafa ni siku, naam, pana kisimamo cha Arafa vile vile ambacho wanasimama mahujaji kulingana na mwandamo, itakapowathibitikia kwamba leo ni siku ya Arafa, au kwa mujibu wa utaratibu wa ibada ya hija iliyowekwa, watu wanapofanya hija ikifika ile siku ya Arafa kwa mujibu wa mwandamo. Na hapa tunazungumzia mwandamo kwa sababu sasa hivi jamii watu waliokuwa wengi utaona watu wanatia mashaka katika masala ya mwandamo, hasa kwa kuangalia mahujaji. Mtu amekaa na waza sema hivi, mimi nitakuwaje Arafa ni siku nyingine, na kati watu wamesimama Arafa leo. Watu wamesimama Arafa leo kwa mujibu wa mwandamo wa Saudia, na watu wanatakiwa wahiji kwa sheria za nchi ile ya Saudia. Lakini kwako wewe ile siku ya Arafa bado haijathibiti. Ile siku ya Arafa bado haijathibiti kwako wewe. Kwa hiyo ili upate thawabu za funga ya siku ya Arafa, lazima ufunge ile siku ya Arafa kwa mujibu wa mwandamo wako.
Ni zipi sasa fadhila za Arafa na utukufu wake?
Katika hadithi niliyoitanguliza hapo mwanzo kuhusiana na siku ya Arafa, nimesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, nataraji kulingana na funga ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mtu madhambi ya mwaka alopita na mwaka ujao. Lakini katika hadithi nyingine, na mwaka uliopita na mwaka uliokuwa mbele yake. Lakini katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawm Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka mja mbali na moto kama siku ya Arafa. Kwa hiyo utaona kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta madhambi, wafutia waja madhambi. Lakini vile vile siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaepusha watu na moto, kama ambavyo katika hiyo hiyo siku ya Arafa yenyewe inaitwa Yaumul Hajjul Akbar. Kwa hiyo ndugu zangu, fadhila za siku ya Arafa ni fadhila nyingi, lakini tutosheke na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba palipo na ile siku ya Arafa tughfaru fihi dhunubu wal khataya, Mwenyezi Mungu hutufutia madhambi na makosa, wa tu'taqu fihi riqab minan nar, lakini watu huepushwa na moto katika ile siku ya Arafa. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku muhimu sana kwa Muislamu kuizingatia.
Shukran Shekhe, tumejua siku ya Arafa kuwa ni siku tukufu, lakini je, ni ipi siku nyingine tukufu baada ya Arafa?
Siku nyingine ambayo tukufu katika haya masiku 10, kutoa ile siku ya Arafa ambayo tumezungumza fadhila zake, ubora wake, utukufu wake, na hata namna Waislamu nao walivyoikhtilafiana katika kuhusiana na funga ya Arafa. Siku nyingine ambayo ni ya muhimu sana ni hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameitaja katika hadithi yake, anasema inna a'dhama al-ayami 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala yawmun nahari. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna a'dhama al-ayami 'inda Allah, hakika masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawmun nahar, ni ile siku ya kuchinja. Kwa hiyo ikitoka siku ya Arafa kwa ubora, siku nyingine ambayo ni bora na ni tukufu mno ni ile siku ya kuchinja, ile siku yenyewe ya kuchinja, ile siku ya Idi, ile ni siku tukufu mno kwa Waislamu. Kwa hiyo ukitoa ile siku ya Arafa, una siku ya Idi, Eidul Adha au ile siku yenyewe ya kuchinja ambayo ikaitwa Yaumun Nahar, basi hiyo siku ni muhimu sana kwa Muislamu.
Naam Shekhe, kuna suala la kuchinja katika mwezi huu wa Dhulhijja na katika siku ile ya 10 ambayo ni siku ya Idi. Je, suala hili la kuchinja ni watu tunachinja baada ya Idi au kabla ya swala ya Idi?
Kuhusu swala la kuchinja ni swala ambalo kama tulivyozungumza siku yenyewe kwamba ni siku ambayo tukufu mno, na tumesema ni Yaumun Nahar, yenyewe ni siku ya kuchinja. Siku ya kuchinja kwa Muislamu, kila Muislamu anatakiwa kama tunavyojua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni qudwatul lana, kwamba ni kiigizo chema kwetu sisi. Kwa kila ambacho tunachokifanya tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuongoza vipi, ametufunza vipi. Katika swala la hii yaumun nahar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bashara bidhibhi, Mtume yeye mwenyewe alichinja kama ambavyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik, sahaba Bwana Mtume, anasema dhaha nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikabshaini, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile siku ya Idi alichinja yeye mwenyewe, biyadihi, yeye mwenyewe kwa mikono yake alichinja kondoo wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe siku ya Idi alichinja kwa mikono miwili, akachinja wanyama wawili. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo tunatakiwa sisi kama Waislamu, kila nyumba yenye Waislamu, kila nyumba yenye familia, waone umuhimu wa siku hii, uzito wa siku hii, na wao wahakikishe kwamba siku hii haiwapiti, wanachinja katika familia. Lakini tunachinja muda gani? Tunachinja baada ya sala ya Idi, tunachinja kabla ya sala ya Idi. Katika moja ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, man dhabaha qabla sala fa innama yadhbahu li nafsihi, atakayechinja kabla ya sala ya Idi, yaani wewe ukichinja kabla ya sala ya Idi utakuwa umejichinjia mwenyewe, yaani ile inahesabika sadaka tu, haina mahusiano na ile siku ya kuchinja ambayo ndio ile siku ya Idi yenyewe. Kwa maana kuchinja kunatakiwa baada ya swala, ila akasema waman dhabaha ba'da sala faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimin. Kwa hiyo atakayechinja baada ya sala huyo atakuwa amepatia sunna ya Waislamu. Kwa hiyo muda wa kuchinja watu wachinje baada ya sala ya Idi. Lakini katika kisa kimoja, sahaba mmoja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema dhahaina maa rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam udhahiyata dhata yaumi, asema siku moja sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulichinja. Fa idha unasun qad dhabahu dhahayahum qabla salah, asema maajabu tukaona kuna watu walikuwa wameshachinja kabla ya swala. Sisi tumechinja na Bwana Mtume baada ya swala, lakini tukaja kugundua tukaona kuna watu wamechinja kabla ya swala, tayari wamechinja. Falamma insarafa raahum nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahum qad dhabahu qabla sala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawajua kwamba hawa wamechinja kabla ya nini? Kabla ya swala. Faqal, Bwana Mtume akasema, man dhabaha qabla sala falyadhbah makanaha ukhra, ambaye amechinja kabla ya swala basi achinje mnyama mwingine. Manake yule aliyomchinja kabla ya swala haisabiki, kwa hiyo anatakiwa achinje mnyama mwingine. Waman kana lam yadhbah hatta sallaina, na yule ambaye hajachinja mpaka sisi tukawa tumesha swali, faliyadhbah ala ismillah, basi achinje kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa hichi tunajifunza kwamba kuchinja kabla ya sala hii ni makosa, kwa maana yake kule kuhesabika ni kichinjo cha kawaida, sio kile ambacho kinachohitajika katika siku ile. Lakini kinachohitajika katika siku ile ni kile kinachochinjwa baada ya swala.
Na maulamaa wao wanatuambia wal afdalu taakhiru dhabhi ila ma ba'da alfaraghi min khutbati al-Eid, kwamba ni bora watu wakasubiri, sio baada ya sala tu hapo hapo watu wakachinja, bali ni bora watu wakasubiri wachinje baada ya khutba ya Idi, kwa sababu huanza sala ya Idi kisha hufuata khutba ya Idi. Sasa inawezekana mtu baada ya swala ya Idi akachinja, lakini ni bora zaidi baada na ya khutba ya Idi kukamilika ndipo watu wakachinja.
Na mtazamaji wa An-Nur Media, natumai ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo tulipoanza kipindi chetu hadi hapa tulipofika. Natumai umeweza kujifunza mengi kuhusiana na mzungumzaji wetu kwa siku hii ya leo, kwa namna ambavyo ameweza kutujuza mengi zaidi. Mimi ni Latifa Mohamed niliyokuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati, lakini niweze kumshukuru shekhe wangu ambaye nilikuwa naye katika kipindi hiki kwa siku ya leo, naye si mwingine ni Samahati Shekhe Miraji Salim. Na moja kwa moja usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika kipindi hiki cha Meza Huru. Nikwambie tu